Kuna dokumenti zilikuwa hapa kwenye drawer yangu, umezihamisha?
Dokumenti gani bosi?
Ni dokumenti za madai baina ya fundi na kampuni.
Hapana, sijahamisha.
Naomi, unaniletea utani, si ndio?
Mioyo imeachwa simanzi, iwapi mama tukuoni, tukuoni tena.
Lakini kaka, mbona kama hauko sawa?
Mbona kawaida tu.
Au ni siku ile nilivyokukaripia vile, yani mpaka sasa hivi kinakukera?
Mimi nilichukulia kama kawaida tu, kwa sababu katika maisha kuna mengi yanatokea. Kwa hiyo inawezekana wewe uliongea kitu ambacho kilinikera mimi, lakini mimi niliweza kukiachilia mbali.
Lakini kaka, mimi nikuombe tu kitu kimoja, naomba tu nisamehe. Maana siku ile nilikuwa nimevurugwa kweli yani.
Usiwe na hofu. Mimi toka ile siku nilishasamehe, lakini kuna vitu binadamu tunashindwa kuvielewa, kwamba lazima utambue, ujifunze kupitia binadamu wenzako au kupitia ndugu yako. Inawezekana kile ulichokuwa unakiongea ulikuwa unakimaanisha, lakini ulikuwa hujui kina madhara gani. Na kingine, tambua kwamba katika maisha kuna leo na kesho. Kwa hiyo leo umegundua kosa lako, kwa hiyo haina budi kuliachilia. Na mimi nimeshakusamehe toka ile siku.
Kwa hiyo kaka, umenisamehe kweli au umeongea tu kwa sababu tu hivyo tu uniridhishe tu mimi?
Naomi, usifikirie hicho unachokifikiria, ila fikiria kwamba mimi ni mtu wa kawaida sana, na amini maneno yangu ninayokuambia kwamba nimekusamehe. Kuna siku zingine mbele hapo tutakaa, tutaongea, tutakula, tutafurahi tukiwa hata sote.
Basi sawa, kama kweli umenisamehe nashukuru sana. Kama kweli umenisamehe basi tuende ndani tukapige story kidogo.
Muda wangu ni mdogo, kwa hiyo natakiwa niwahi kwenye majukumu, na naona kabisa zimesalia kama dakika chache tu ili kusudi niweze kufika ofisini.
Basi sawa, haina shida, mimi nikutakie tu safari njema, ufike salama.
Haya.
Haya, poa. Lakini usinidanganye.
Sawa.
Usinidanganye.
Haya.
Ukinidanganya najua bado hujanisamehe.
Usiwe na hofu.
Haya, poa.
Haya.
Kwa hiyo babako angekuwepo angekubaliana na hili ulilolifanya kumleta kijana bila taarifa hapa nyumbani, kijana mwenyewe haeleweki. Na babako akija mimi nitamwambia kwamba huyu kijana wewe ndio uliomleta hapa nyumbani. Kwa hiyo lolote litakalotokea kama ni baya utahusika wewe.
Kuna kingine mama ulichoniitia au ni hicho tu?
Ni hicho cha huyu kijana.
Yule kijana ndo mimi ndo nimemleta. Naombeni mwache. Afu na swala la baba, yeye ni baba na mimi ni mtoto. Wote tunajuana.
Oh, sawa. Kama hayo ndio majibu yako, nimekuelewa. Mimi sina la nyongeza.
Na hiyo hivyo, pole.
Sawa. Nashukuru. Haya, ngoja tuyaone. Ukurupuke tu ulete kijana tu umfahamu kwao, ufahamu ndugu zake. Atajua mwenyewe na baba yake. Ngoja nyamaze zangu kimya. Mimi sina cha kuongea.
Wewe tena.
Dada yangu, hebu naomba tusikilizane kwa makini, sawa? Tunaelewana? Jana nimekusitahi. Jana umenikuta sehemu nimekaa zangu nimetulia, nimekwama namba kiustaarabu, nimekuambia bwana tumpigie ndugu yangu. Sawa? Lakini ajabu umenipiga na namba. Umenipiga na pembe nne. Jana nikasema always, always. Haina noma. Sisi ni binadamu. Sasa naona toka sijui jana umefuatilia naingia nyumba gani, naona mpaka leo umekuja kunitafuta. Niambie unataka maisha yangu, mimi nimekuibia nini? Au tena nimekukosea mpaka leo unifuatilie mpaka huku?
Hivi wewe barabarani umeshindwa, umeamua kunifuata mpaka nyumbani kwetu. Eh?
Na hapa ni kwenu?
Kwa hapa ni kwenu.
Mbona kila sehemu inaharibu?
Hivi kaka, unanitafuta nini? Mbona kama unanitafutia matatizo?
Nisikilize, usiseme kutafuta matatizo. Matatizo anayo Harmonize, shida anayo Mbosso, majanga anayo Snura. Labda uniambie na kutafutia tabu.
Umefikaje hapa kwetu?
Sasa dadangu subiri. Yaani shida, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mtu mwema. Sema tu ni wewe tu jana umenihukumu vibaya. Yaani mimi sina ubaya wowote. Sio? Jana mimi sina ubaya. Yaani ni wewe tu jana umenifikiria vibaya. Nimekuomba tu namba kiustaarabu, nimekwambia watu mpigie huyu hapa. Lakini mimi huko yaani mimi sio mtu mbaya. Mimi amenileta mwisi huyu ndugu yako sijui nani huyu hapa. Yuko mundani. Si unaelewana? Yuko mundani sijui shamba. Yaani natoka yani shamba.
Hey, Mashimba.
Mashimba. Ai! Mashimba. Sio yule jana nilikuwa nakwambia tumpigie simu.
Mashimba tena.
Ndio yule, kumbe jana nipigwa namba kihalali. Yaani jana sikuhukumu.
Hivi Mashimba anatafutia nini? Hivi Mashimba mbona kama ananitafuta? Mbona kama ananichokonoa kiasi kwamba mpaka nashindwa kujielewa? Kwa yule mpumbavu mwenzio amekuleta hapa ndani.
Ndo kaniokota, maana nilikuwa sieleweki kweli. Kanisaidia sana.
Kwa hiyo umesikia hapa ni kituo cha watoto yatima kwamba sisi tunalea watoto yatima.
Sijamaanisha ati kwamba eti mnalea watoto yatima. No. Ila tu ni katika zile harakati za kusaidiana. Unajua katika maisha mtu huwezi ukaondoka kutoka sehemu moja kwenda fulani mpaka upushiwe. Tena wewe mpaka upewe kibega.
Nisikilize wewe kaka. Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Naomba usije ukanitafutia matatizo ya dunia hapa nyumbani kwetu. Umenielewa? Huko ulikotoka si umetumwa, yaani huyo alokutuma. Naona bado hajaridhika na mimi. Sasa nisikilize. Naenda kumalizana na mpumbavu mwenzio huko ndani. Alafu nakurudia wewe. Shenzi wewe. Liangalie vile kwanza. Kaptula utafiri wewe. Barabarani si hujaridhika na mimi. Hapo umeingia nyumbani kwetu. Nitakuonyesha. Wewe si mwanaume? Nitakuonyesha.
Kwani mimi na mkosi gani? Mimi na mkosi gani mimi jamani? Mama ananisakama. Huyu tena kumbe binti jana nimeaga na msakama. Mama namzuia, kumbe namzuia mtu kwake. Binti tena jitapa kumbe ni kwao. Yaani leo naona nishaharibu. Yaani naona siku ya leo nishaivuruga. Yaani Mungu akibariki mpaka kesho mpaka kucha niko hapa. Mungu atakuwa mwema. Naona kabisa taraka hii hapa kabisa. Naona kabisa muda yani muda wote tu napewa shangazi karudi yangu. Ilivyokuwa kubwa fa haina nguvu. Mungu niokoe. Hebu ndio.
Mke wa Walele wewe.
Ndio mie.
Haya, umefika saa ngapi?
Nimefika muda si mrefu.
Nataka kunipigia simu mamangu.
Nilijua utanikuta tu mwanangu.
Pole.
Asante.
Haya, vipi shughuli yenu imeendaje?
Na tunamshukuru Mungu, shughuli imeenda vizuri. Imeisha, tumemaliza, tumerudi.
Zawadi yangu. Maana sijasahau.
Na wewe zawadi yako utapata.
Alafu mama, nimeingia huko getini. Nimekutana na kijana mmoja mimi sijamuelewa juu.
Yaani mimi mwenyewe kwanza nilivyoingia nimeshangaa. Yaani nimeingia tu nafungua geti nashangaa mtu ananiparamia. Oh, we ni nani unaingia hapa ndani bila hodi? Yaani unajua nimemshangaa. Maongezi yake sasa anayoongea haeleweki. Mara sijui nimetokea sijui nani huko karibu na asubuhi. Yaani mimi hata simuelewi. Nilimzabua kibao.
Wewe si unanijua mimi?
Umepiga mtu sio mjua.
Nimempiga kibao nakwambia, oh mama basi nisamee. Nikamwambia unanizuia mimi kuingia nyumbani kwangu. Oh mama sijajua, sijui ni. Nikamhoji nani aliyekuleta hapa nyumbani kwangu. Nilifikiri ni Kichepe. Oh sijui nani nani, nikamwambia ni Mashimba. Akaniambia huyo huyo Mashimba ndio kanileta hapa nyumbani.
Mama, kuna siku utakuja kupiga majini wewe, nakwambia. Alafu kingine mama, huyu kijana mimi sio mara ya kwanza kumuona. Huyu kijana nishakutana naye barabarani. Tulitena noma ya kutosha, ndio maana nashangaa. Nimekuja tena kumkuta humu. Au alinifuatilia mpaka nikawaza, akili yangu ikasema au alinifuatilia nyuma.
Ina maana Mashimba kamkuta huko mtaani ndo akamuokota kaja naye hapa.
Mamangu, wewe huyo mtu humjui. Eh? Hamjui alikotoka. Akawafia humu ndani, mtampeleka wapi?
Nilivyomuuliza huyu kijana, ameniambia kwamba amekuja hapa toka jana. Kwa hiyo nilivyoondoka kwenda kwenye shughuli, nadhani ndio Mashimba akamleta hapa nyumbani ile jana. Lakini sasa ana maneno mengi haeleweki, mara sijui inatokea sijui gonga ulimbo, sijui karibu na asubuhi. Yaani maneno mengi mengi mengi.
Mimi mwenyewe nimemuuliza maswali, mimi sijamwamini kama kweli anachokiongea ni kweli. Maana hata siku ile alinipa namba. Nimpigie sijui ni ndugu yake sijui ni kitu gani. Nikaandika namba hapa. Namba ikaja ni ya Mashimba. Kwa hiyo Mashimba ameamua kuokota mtu asiyojulikana alikotoka na kumleta humu ndani. Haya, kama ni mtu mbaya amekuja kusoma ramani humu ndani itakuwaje?
Lakini naona atakuwa sio mtu mbaya naona. Unafikiri? Hebu ngoja kwanza tumwangalie. Alafu unajua tulikuwa tuna shida ya kutafuta kijana hapa nyumbani wa kutusaidia shughuli za hapa nyumbani. Alafu kingine kilichonifurahisha nimemkuta anaosha gari. Yuko bize kweli kweli. Alafu pia nadhani yuko makini. Kwa sababu nilipofungua tu geti akakurupuka. Akaanza kuuliza wewe nani? Wewe huoni kwamba atatusaidia Naomi?
Hebu kuweni na makini na watu msiojua. Msiokote okote watu na kuwaleta ndani. Mtakuja kuleta wachawi humu ndani. Mtakuja kuleta vitu ambavyo majambazi humu ndani. Haya,
atatuzoea tu na sisi tutamzoea. Anaonekana sio mbaya. Alafu pia Mashimba amefanya vizuri.
Lakini kweli muda mwingine mama, naona kama Mashimba kuna saa anakuwa na akili. Maana kuna muda mwingine pia anakuwa akili zake zime, lakini kuna muda naye anakuwa na akili. Sawa. Mtasemaje sasa? Ndo wenye nyumba mmesema. Mashimba mwenye nyumba. Mama yangu mimi mzazi ni mwenye nyumba. Mimi nitakuwa nani niongee?
Kwa hiyo wewe hapa sio kweli unavyosema kasoro tu wewe ndo sio mwenye nyumba.
Mimi sijasema hivyo. Mimi nimeongea tu. Litakalokuja la kujitokeza mbele, msi mkasema Naomi hakuongea. Mimi nimeshaongea, nimeshafunga mdomo. Maana mnasema mimi nina mdomo, sawa?
Hapa ndani tulikuwa tuna shida. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona tunavyohangaika hapa nyumbani. Huyo Kichepe mwenyewe ukimwambia aoshe gari unaweza ukamwambia aoshe gari akaondoka kuanzia asubuhi hapa nyumbani mpaka jioni. Kwa hiyo kama tumepata kijana wa kukaa hapa nyumbani pia itakuwa ni vizuri.
Mama, maswala ya Kichepe umemlea mwenyewe. Hayo ni malezi yako mama yangu. Kwa wala tusiseme kwamba Kichepe hayo ni malezi yako mwenyewe.
Haya mwanangu, nenda kaandae chakula.
Ha, mama. Hivi umekuja na kukaa tu hujaingia hata kusema hata kama hata upike hata uchemshe hata kacha.
Mwanangu, nimefika hapa muda si mrefu na nilivyochoka Naomi. Ningeandaa hicho chakula saa ngapi?
Haya. Mimi nikaandae mamangu.
Shikamoo. Marhaba, ujambo?
Sijambo. Karibu.
Asante, samahani kwa kukusumbua.
Hamna hata shida.
Samahani, nimemkuta bosi?
Hapana, ametoka.
Muda mrefu?
Ndiyo, kwani kuna nini?
Hajakuachia dokumenti zozote?
Aliacha, lakini zimekuja kuchukuliwa.
Huyo aliyokuja kuchukua unamjua?
Kuna mtu alikuja anasema ametumwa. Kwa hiyo akasema nimkabidhi na mimi nikampa.
Basi sawa, ngoja basi mimi niende.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mfanyakazi wake kule ofisini.
Kwa kuna nini? Mbona una pressure?
Hamna shida, watu wasiwaze. Sawa.
Sawa, akija niambie nani alikuja.
Usijali, mimi naenda kumuelezea mwenyewe maana naenda ofisini.
Sawa, karibu tena.
Haya.
Za siku.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, vipi Kante?
Salama kabisa.
Umeadimika kweli?
Haya yote ni majukumu ya kikazi kweli mamangu.
Majukumu gani haya?
Mungu ni mwema, mimi nilibahatika kupata kazi mjini. Kwa hiyo nikaamua niwe naenda na kurudi.
Umejipata kumbe.
Sio kujipata, ila ni kazi tu, majukumu.
Jambo la kushukuru, maana kazi ndio kila kitu. Yaani siku hizi mkija mnaishia kwa mdogo wangu, kwangu hamtaki kufika. Kwa nini?
Hapana mama, ni majukumu tu ya kikazi. Unajikuta unakuja huku muda unakuwa ni mchache. Kwa hiyo unakuta mdogo wako yuko pale njiani, kwa hiyo huwezi kumpita.
Unajua na mimi nawakumbuka. Nawamisi eti.
Ni kweli mama.
Mnapoenda kunani mnaishia njiani, hata mimi najisikia vibaya. Mwa mnafika bwana nyumbani.
Sawa mama, mimi wakati mwingine nitakuja mpaka nyumbani, maana nakumbuka hata yale mandazi.
Lakini kuna jambo nilikuwa nataka kukuuliza.
naam, Niulize bila shaka.
Mke wangu, umefuata nini hapo?
Na mimi nikuulize, unafanya nini hapa?
Sitaki kubishana na wewe. Sawa? Juzi nilikuambia nina mkutano na wazungu. Na ndo nimetoka juu kule Roshen namba 4 kwenye ukumbi wa mkutano. Wewe umefuata nini hapa?
Afadhali hata roho yangu imetulia. Kawivu baba.
Hujanijibu swali. Wewe umefuata nini hapa SG?
Mume wangu, kuna rafiki yangu amechukua ukumbi hapo juu. Wana sherehe, ndio maana niko hapa.
Ndio hao wanaimba imba huko juu?
Ndio.
Sasa mbona hukuniambia kama unakuja kwenye sherehe?
Wiki iliyopita si nilikwambia, lakini si ndio hii sherehe?
Kumbe ndio mlikuwa mnaongelea SG Resort?
Ndio.
Unajua mawazo nayo yamekuwa mengi. Sasa unawaambia nini wale ambao wanatafuta hoteli za kufikia na kumbi nzuri?
Mume wangu, mimi ninawaambia tu. Mimi na mume wangu tulibugi kufunga ndoa uchochoroni. Jamani, huku SG Resort mambo ni moto. Yaani hautamani uondoke. Hutamani mume wangu, au turudie kufunga hii ndoa.
Unamaanisha tufunge ndoa upya tena? Hapana, ile ilishapita. Sasa cha kufanya, kwa sababu umetamani mazingira ya SG Resort, tuandae tu sherehe alafu tutaifanyia hapa.
Umeongea mume wangu.
Oh, tamaa mbele mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi atacha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Ah, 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 ah. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani nachongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Ah, ah. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina. Ah.
Mpaka natia huruma, hata nyumba sina,